Jakababa one hour. Mr. Speaker, kwanza hakuna mwenye kwa hakuna kifo Mr. Speaker. Kifo iko kila mahali Mr. Speaker, na imeandikwa. Lazima kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. So muwache kutuambia hii mambo ya kifo. Ni kitu tunajua imeandikwa, lazima tukufe. Baba akikufa ni kitu normal. Wacha tuseme hivyo. Isikuwe saa hii ndio story Raila na ODM. Hapana. Raila alikuwa Raila. Raila pia alikuwa na jeshi yake. ODM haijakufa. Na ODM haiwezi meswa. Na ODM ni ODM. Saa hii party leader yetu hayuko. Ako ng'ambo. Soon atarudi Kenya. Party leader Oburu Odinga, huyu ni party leader. Party leader yetu ya ODM. Na story ya Raila alisema hii. Raila hakusema iishe. Sisi ni watu wa kwanza tunatumia akili yetu. Na ningependa kuambia Wajaluo wenzetu, itu na itu saa zingine huwa wanajifunza bure tu. Aja masi ati Ruto ni mbaya. Ruto sio mbaya. Hapana. Ni Jaluo wataki, sio Ruto. Wewe unasema kimbele mbele hapa Ruto one time, one time. Sai. Jifanya tu sai pap. Ruto ni mbaya utoke. Wewe utaona. Ruto sio mbaya, hapana. Wajaluo wako ndani. Wafai wakuwa hapo. Wao ni inafaa waende maandamano, watupe mawe. Imekuwaje? Watu wa maandamano wako ndani. Ili nafanya jamaa walali. Bado kuja hapa Ruto one time, Ruto one time. Ndugu yangu, Ruto akienda nyumbani kwa bahati mbaya tunaweza na moto.
Tachinjwa.
Ruto sio mbaya. Bwana jamaa sisi hawataki Ruto, hapana. Jamaa wanapenda Ruto. Si walimpiga Ruto kura? Na mbona mnatuambia ati Ruto sio mbaya? Hapana. Ni Ruto alichukua Jaluo akaweka kwa serikali.
Yawa.
Hiyo ndio wataki. Sasa hivi sema tu Kalonzo. Kalonzo ni mzuri, Kalonzo ni tunakupenda. Lakini tuta lose. Oh, Kalonzo tuta lose. Tutakusupport, kusupport, kusupport. Watungoje. Usiku yote tuwekwe block. Hata hii yote yenye tulipewa tutanyang'anywa. Na wale viongozi wenye walipewa kazi na Raila, tafadhali fanyeni kazi. Watu nalia, hakuna kazi mnafanya nyinyi. Mjaandike watu kazi. Raila sasa yuko, ni sisi na nyinyi. Hata tunasema hizo siasa ni mbaya, zivutwe, turudi kwa table, ichaguliwe mpya. Juu hakuna kitu mnafanya nyinyi. Mmeandika watu wangapi kazi? Hakuna. Watu wengi walikuwa na nyuma ya Raila. Baba yuko, ni sisi na nyinyi kwa ground. Wacha niende Western. Watu wa Western mnafanya kazi nzuri sana. Mnapigana. Hiyo ni kazi nzuri. Na mimi ningewa advise Wetangula na Natembeya, mujapigana. Bwana mupigane. Bado mujapigana nyinyi. Si mnataka vita? Bwana Natembeya na Wetangula bado mjapigana bado. Nao hendi. Mjinga. Mjinga ni nani? Wewe. Gari anatembea, gari anatembea ilibomolewa. Ilibomolewa kila kitu. Natembeya hakukua. Na unaweza juaje? Natembeya pia ndiye alipanga hiyo kitu ndio watu waone alifanya nini, alipigwa. Hivi wanaona siasa ni watu wajanja ndugu yangu. Na watu wa siasa ni watu wanacheza na akili, wanacheza na akili yetu. Haya jamani, watu wanacheza na akili yetu. Mtu anaweza jipiga, yeye mwenyewe ajipige. Alikuwa anajipiga ni wewe uone Ati yeye anapigwa. Anatetea watu wake. Akipata wewe utaandikwa kazi, familia yake inaandikwa kazi. Lakini wewe unamkufia. Unaenda kupigana. Unangoja ndugu yako. Mwenye unamjua, mwenye unazimuomba chumvi. Unamng'oa meno. Je, mwanasiasa? Ati wewe ni mtu wa nani? Mimi ni mtu anatembea. Wane Wetangula, tusikutane. Ati mkikutana na mnapigana ya ukweli. Uko sasa ukulizwa ati kwa nini mnapigana? Ati unajua bwana, mimi naona Wetangula Natembeya inafaa kuwa president ya Kenya. Wewe ukifikiria Natembeya anapeleka Ruto nyumbani. Kalonzo anapeleka Ruto nyumbani.
Eyawa.
Akipitia wapi? Kalonzo akipitia wapi? Na Ruto ni mjinga aje? Apeleke na Kalonzo Musyoka. Kama Kalonzo alishindwa wakiwa na Raila. Alisema hii, unajua Wajaluo zetu saa zingine wanapima akili. Alisema anatuambia ati tuone zile ati Raila ati Kalonzo alisema na Raila sana. Hiyo ni mzuri. Alisema na sisi tulipata ni nini? So hata mimi wacha niseme leo kile Raila aliniambia. Hata mimi Raila aliniambia almost 1 hour tuko kwa serikali ya two term ya William Samoei Ruto. Ndio tuna support mpaka 2032. Sio mnaambiwa? Hata mimi niliambiwa Ruto ni two term, upende usipende.
Eyawa.
Party leader yuko na hakuenda India venye mnasema. Oburu sio mgonjwa nyinyi. Oburu ako safe na ako sawa. Na ako Dubai anakuja. Na tunapenda watu wa ODM. Kama mnapenda Oburu ya ukweli, kama mnapenda Oburu ya ukweli, hata Oburu pia haweki holiday. Na tukutane airport. So tukutane airport JKIA. Tukaribishe party leader Oburu Odinga. Asante sana bana.